Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na habari kubwa hii leo ni kuhusiana na hafla ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameweza kuandalia Young Africans chakula cha jioni, Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini hapo hapo ni kwamba kwenye chakula cha jioni likaibuka swala jipya, na nikwambie tu kwamba mara baada ya kuwa sakata la Feisal Salum kutaka kuvunja mkataba na Young Africans kugonga mwamba kwa upande wa Tanzania kiasi cha kufikia hatua ya kuenda mahakama au kuamua kutangaza kwenda mahakama ya kisoka barani Afrika. Sasa sakata hilo limeonekana kuwa zito kiasi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kinywa chake mwenyewe amewaomba viongozi wa Young Africans kuhakikisha wanamaliza suala hili linaloendelea baina yao na Feisal Salum kwa manufaa ya pande zote mbili. Kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan imekuja wakati akiwapongeza Young Africans kwa mafanikio ambayo ameyapata kwa kuiwakilisha vizuri pia nchi ya Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kufika fainali ya CAF Confederation Cup msimu wa mwaka 2022-23, mtanange ambao round ya pili Young Africans walicheza pale Algeria na kuweza kushinda kwa bao moja, lakini wakatolewa kwa sababu za kikanuni, na mwisho wa siku ni kwamba USM Alger walifanikiwa kupita kwa faida ya bao la ugenini licha ya aggregate kusomeka bao 2-2. Lakini ni kwamba ombi la Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kwa Young Africans linaibua mjadala mpya, na Rais Samia amewaambia viongozi wa Yanga kwamba anaomba mrejesho wa maamuzi ambayo yatakuwa yamefikiwa, kwa sababu yeye milango ya Ikulu ipo wazi kwa viongozi wa Young Africans kuweza kufika muda wowote ule ambapo watakuwa wamelimaliza suala hilo. Sasa kiurahisi au katika hali ya kawaida ni kwamba serikali hairuhusiwi kuingia masuala ya kimichezo. Ndio maana kwa kanuni za FIFA, yani serikali huwa haitakiwi kuingilia masuala ya kimichezo. Ndio maana Rais Samia ametumia kauli ya kuomba, lakini katika hali ya kawaida ukiondoa masuala ya kanuni ni kwamba mara zote ombi la rais huwa ni amri, au ombi la rais sehemu yoyote ile linakuwa ni kama sheria, kwa sababu ni lazima litekelezwe. Kwa hiyo kitu ambacho kinasubiriwa zaidi ni kwamba Young Africans pamoja na Feisal watamalizaje suala hili hapa, kama Young Africans wataamua wao wenyewe sasa kuvunja mkataba na kumwacha kijana aondoke zake, au kama Feisal mwenyewe ataona ni heshima kuweza kurudi na kuitumikia klabu hiyo ambayo ina makao yake pale Jangwani, Dar es Salaam. Na nikwambie tu kwamba Feisal Salum ameshatangaza wazi kwamba hawezi kurudi ndani ya Young Africans. Lakini vile vile Young Africans na wenyewe walikuwa tayari wameshampa masharti Feisal Salum kama anataka kuondoka ndani ya Young Africans, lakini kauli ya Rais Samia inaweza ikawa ni mwanzo mpya kwa kumalizika kwa sakata hili. Inawezekana pia Feisal mwenyewe mara baada ya kusikia kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akabadili maamuzi yake na labda akaamua kusitisha swala lake la kwenda kasi. Kiufupi ni kwamba yani Rais Samia hajataka mambo yawe mengi sana, ameona hakuna haja ya kupoteza fedha nyingi kwenda kasi, na inawezekana pia mambo yakaharibika endapo yataruhusiwa kuendelea. Na yeye mwenyewe kwa kauli yake amesema kwamba Feisal bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo hiyo inaonyesha namna gani ambavyo sakata hili amelitizama kwa undani na amekuwa akilifuatilia mara nyingi zaidi. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni Young Africans wenyewe na Feisal wenyewe wakae chini waweze kumaliza sakata hili. Lakini nje ya hayo mambo ya Feisal ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan vile vile amepongeza Young Africans kwa kuweza kuonesha namna gani ambavyo michezo nchini Tanzania inakuwa kwa kasi na namna gani ambavyo Afrika inafaa kutambua kwamba Tanzania ni sehemu ambayo umefika wakati wa kuja kuwekeza kwenye masuala ya kimichezo. Lakini vile vile ameshukuru sana Young Africans kwa kuweza kumpatia moja kati ya medali ambazo amechukua kwenye kombe la shirikisho na kama kumpatia kama sehemu ya heshima kutokana na mchango ambao ameonyesha kwao tokea michuano hii ilivyoanza. Na nikwambie tu kwamba mara baada ya kuwa Young Africans au hizi timu mbili Simba na Yanga zinafanya vyema kwenye michuano ya kimataifa, alianza kwa kuwapa bonus ya bao milioni 5 kwa kila wanapokuwa wamefunga bao. Baadaye akawa ameongeza akafikia milioni ya 10 na mwishoni ikafikia milioni 20. Kwa hiyo unaona kwamba namna gani ambavyo Rais Samia mwenyewe alikuwa amedhamiria wazi kuhakikisha kwamba timu hizi zinafanya vyema, lakini kubwa zaidi alitoa ndege yenyewe ya serikali kwa ajili ya kuwasafirisha Young Africans kuwapeleka Algeria, pamoja na kuwaruhusu viongozi wa serikali kuanzia kwa rais, waziri mwenye dhamana ya utamaduni na michezo, Balozi Dr. Pindi Chana akaambatana na Young Africans. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo Rais Samia ameyafanya kwenye sekta ya michezo na ameahidi kwamba ataendelea kutoa sapoti pale ambapo inakuwa inawezekana. Yote kwa yote ni kwamba tusubiri tuone sakata la Feisal linaishaje mara baada ya kuwa raia au huyu ni mwananchi namba moja kuweza kutoa ombi lake kwenda kwa viongozi wa Yanga.